Niko hapa kuishukuru Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kutuletea kliniki ya sheria ambayo itakuja kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ninachokiamini ni kwamba kuna watu wengi wanadhulumiwa stahiki zao kutokana na kutokujua sheria, lakini pindi wanapoijua sheria, ina maana kuna nafasi kubwa sana ya kuja kurudisha zile stahiki zao baada ya kutambua sheria. Lakini kitu kingine ambacho tumefurahi zaidi sisi watu wa Singida ni kwamba hii kliniki ya sheria inatolewa bure kabisa, kitu ambacho kimekuwa ni bora na ni kitu ambacho naamini tutajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kutambua zile sheria ambazo tulikuwa tuzijui. Lakini pia kitu kingine ambacho tutafaidika au tutanufaika nacho kupitia kliniki ya sheria ni kwamba kuna watu wanadhulumiwa mali zao. Mtu anadhulumiwa mali zake hajui aanzie wapi. Nafikiri ni fursa yetu wana Singida kwenda kujua pindi unapodhulumiwa mali au kitu chochote ambacho unakimiliki pasipo kujua sheria nayo ukakiachia, basi ni nafasi yako kuja kuangalia ni jinsi gani unaweza kukirudisha baada ya kuitambua sheria. Naamini na nafikiria kwa kina zaidi kwamba wana Singida tutanufaika zaidi na zaidi kutokana na kliniki hii ya sheria kuja kwenye mkoa wetu.
Ni kliniki ambayo italeta manufaa ndani ya mkoa wetu, itatupa sisi Wanasingida kuweza kuwa huru katika kutambua sheria na haki zetu za msingi kama binadamu na wananchi wa Tanzania hii.
Kwa sababu tunaamini ile kiu ya muda mrefu ya kukosekana kwa huduma za masuala ya kisheria, sasa ile kiu tunaenda kuiondoa kabisa, na hivi sasa wananchi wana ari kubwa, kwa sababu huduma hii Mheshimiwa Rais ameitoa bure kupitia waandamizi ambao tayari wameshaandaliwa. Kwa hiyo ina maana kwamba mashauri mbalimbali ya mirathi, ndoa, mashauri mbalimbali, migogoro ya ardhi sasa itaenda kutatuliwa kwa sababu huduma hii Mheshimiwa Rais ameshaiandaa na ni bure kwa wananchi wote. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakwama kufungua mashauri kwa sababu ya gharama, sasa naamini kabisa tatizo hili linakwenda kuisha kabisa. Kwa hiyo wananchi wa Singida tumepokea kwa moyo wa dhati.
Naishukuru sana Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kliniki hii ya sheria hapa mkoani kwetu Singida. Tunaamini itatusaidia wananchi wote na tutatatuliwa matatizo yetu mbalimbali yanayotukabili. Tunamshukuru sana sana rais wetu.